Shughuli ya uzinduzi wa huduma za namba za magari unaolenga kusaidia kudhibiti upotevu wa mapato serikalini na kudhibiti vitendo vya uhalifu hasa kwa wale madereva wanaosafirisha mizigo kwenda nje ya nchi. Mkuu wa dawati la utoaji wa elimu na usalama barabarani, Kamishna Msaidizi Michael Deleli, amesema madereva wengi wa IT wameshindwa kufuata sheria za usalama barabarani,
Sheria inakataza kubeba abiria au mzigo wowote katika chombo cha moto ambacho bado hakijafanyiwa usajili, na ni marufuku. Lakini ukifuatia katika ofisi zetu kila siku mtu anakuja, naomba kibali, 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 kibali. Sasa wengine mpaka unafika mahali anadanganya, mpaka inafika unaona mtu siku ya labda siku ya kwanza anakuja, bwana na mke wangu namsafirisha, si anaenda wapi, naomba kibali, tunaenda naye si wapi wapi. Kesho kutwa tena atakuja hivyo hivyo. Sasa anadanganya tu kila siku. Sasa mke wangu, mke wangu, mke. Sasa huyo mke wako kila siku unasafiri naye eh? Au na wake wangapi eh? Wakina baba, wakina mama hatuwaoni, lakini wakina baba mna wake wangapi? Leo unakuja hivi, bwana mke wangu namfuata yuko, mara jana tu umetoka. Sasa kwa hiyo hebu tufanye kazi, tuache. Ni bora tudai haki yetu katika kupata malipo yaliyo sahihi kuliko kuvunja sheria halafu halalishe kitu kingine.
huku wengine wakikimbiza magari ovyo wakiwa safarini
Asilimia kubwa ya madereva wetu magari ya IT yanakimbia sana, yanakimbia sana, kitendo ambacho ni kuhatarisha usalama wako, lakini ni kuhatarisha usalama wa chombo kile.
na wengine kuendeleza starehe na kuamini kuwa ndio tiba ya safari.
Kwa siku nitaendesha masaa mangapi? Kama ni masaa 4, unapumzika kidogo nusu saa. Baada tena masaa 4, unapumzika nusu saa. Lakini muda wa kulala sasa, badala ya kulala wengine anaenda kwenye starehe, anafika kwenye mji wa watu, anaenda kwenye starehe, anarudi saa 12, safari inaanza. Sasa ni kitu ambacho kimsingi hatuwezi tukawa salama kwa namna hiyo.
Lakini wadau wengine hawakusita kuzungumzia umuhimu wa kuwapatia bima madereva hawa ambayo itaweza kulinda mali na maisha yao.
Niko hapa na meneja masoko kutoka kampuni ya bima ya Bumaco, Nicodemus Mbowe. Yeye atatuambia kwa nini wameamua kutoa ufadhili kwa madereva hawa 100.
Asante sana. Sisi kama kampuni ya bima ya Bumaco, majukumu yetu ni pamoja na kutoa elimu ya bima kwa jamii ya Kitanzania. Hivyo sasa sisi kwa kushirikiana na ITDA Insurance Broker ambao ni umoja wa madereva ya IT wanaosafirisha magari kwenda nchi mbalimbali kama za Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia na Malawi. Baada ya kuongea biashara ya bima za magari, tuliona pia kuna uhitaji mkubwa wa bima zinazohusu madereva moja kwa moja kutokana na majanga wanaokumbana nayo wakiwa barabarani. Hivyo sisi katika kufanikisha hili jambo tuliona tunawiwa kuwa sponsor au kuwa washirika wa ITD Insurance Broker pamoja na mambo mengine yaliyofanyika leo kwa ujumla wake.
Naye mwenyekiti wa IT Adam Mwenda amesema mfumo huu utasaidia upatikanaji wa takwimu sahihi za mapato kutoka kwa kila gari linalosafirishwa kwenda nje ya mipaka.
Serikali inakwenda kutengeneza shilingi milioni 63,720,000. Bima hiyo katika kiwango hicho cha magari cha bima 500 tu ikiuzwa ndani ya mwaka Inakwenda kutengeneza shilingi milioni 764,640,000, ambayo pesa hii ilikuwa inapotea kabisa bila serikali kupata, kwa sababu watu walikuwa wakati bima au wanakata bima feki, na mwisho wa siku serikali inapoteza mapato yake.
Mfumo huu wa kidigitali utaweza kusajili namba hizo kwa gharama ya shilingi 5,000 na serikali kupata shilingi 900 sanjari na makato kupitia malipo ya bima ambayo kwa sasa yanapotelea katika mikono ya wajanja wachache. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.